Kwa ukisema kwamba jamani maulidi ni bid'a, utasema kwamba hii maulidi ni bid'a kwa sababu haipo, siikuti katika Qur'an, siikuti katika Sunna, na siikuti katika maneno ya salafu salih, na wala katika aimma. Hakuna aliyezungumza kuhusu maulidi, hakuna. Na al-Imam Shawkani rahimahullah ta'ala ambaye ana tafsiri ya Fathul Qadir, Imam Shawkani hakuwa muwahabi. Maana wanaoshirikia maulidi wanatuambia, wanasema kwamba hao wanaopinga maulidi hawana elimu. Of course hawana elimu. Hivi Imam Shawkani kweli hana elimu? Al-Imam Al-Fakihani hana elimu? Al-Imam Al-Fakihani Al-Maliki, hao wote kweli hawana elimu? Imam Shawkani ametafsiri Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kitabu chake cha tafsiri ya Qur'ani kinaitwa Fathul Qadir. Ametafsiri Qur'an, anasema sikuti aya wala hadithi ambayo inaonyesha kwamba inafaa kusherehekea maulidi, Imamu Shawkani. Na pia ameandika kitabu kuhusiana na uharamu wa kusherehekea maulidi. Sasa hii maulidi hatuikuti katika maneno ya masahaba wala maneno ya tabi'in wala maneno ya atba'u tabi'in, wala hatuikuti hii maulidi katika maneno ya Imamu Shafi'i. Wote hawa kina Imamu Shafi'i hawajui maulidi, hawajui. Ni mashia wamekuja huko miaka baada ya miaka 300, zaidi ya miaka 300 baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zaidi ya miaka 300 baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio wanakuja kuizusha nini al-maulid. Sasa hii maulid haipo, ni bid'a, hati haifai kusherehekea maulid. Ayuha al-ahibba.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.